Karibu mpenzi wa soka la Afrika, karibu mpenzi wa soka la Kitanzania. Leo nipo hapa kuchambua mechi iliyochezwa pale South Africa. Nazungumzia mechi iliyochezwa kati ya Young Africans dhidi ya Mamelodi pale South Africa. Swali kubwa na swali tata ambalo limetokea katika mechi ile ni baada ya Aziz Ki kupiga mpira ambao kwenye uhalisia siwezi nikasema kama unaona, kwenye uhalisia unaliona tayari mpira ulikuwa ushaenda kuibuka mbele, yani mpira ulikuwa ushaenda kuvuka laini ya goli, lakini tuseme refa hakuliona. Okay, refa hakuliona, refa pia ni binadamu wa kawaida kuliona, lakini pia Afrika, kwenye ligi za Afrika tunazo VAR ambazo zina uangalizi mkubwa, zina tunasema zinaweza zikazoom, zinaweza zikapeleka slow motion kuona uhalali wa kitu. Swali kubwa, kwa nini refa hakuenda kutizama lile goli? Wakati kama ukitizama huku mwanzo, huku dakika za mwanzo mwanzo lilitokea faulu aliofanya Lomalisa kwa player ule wa pale South Africa, alienda kutizama, je, ilikuwa anastahili kupewa kadi ya njano au ilikuwa kadi nyekundu? Lakini swali kubwa, je, kwa nini hakuenda kutizama? Lakini kwa nini hakuenda kutizama goli alilo mpira aliopiga Aziz Ki? Swali jingine ambalo wakati mwingine lina utata, je, hivi kweli ni faulu ina nguvu zaidi kuliko goli? Swali nino sasa, sometimes ukitizama vitu kama hivi hapa huwa vinaifanya hata ligi za Afrika zisiwe bora na zisiweze kuendelea, kwa sababu wakati mwingine watu kweli wanauona, wakati mwingine uhalisia watu wanauona, lakini wakati mwingine ndo hivyo. Kwa kweli ni kitu ambacho hakikuwa na taswira nzuri, ndio maana baada.